Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, habari nzuri, siku njema, tumetoka katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Umecha salama salimini, Watanzania wanakula Idi jana na leo. Ni jambo zuri, ni jambo jema, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kesho Simba tunaingia uwanjani mishale ya saa 1 kamili. Ni mida hiyo ambayo tunaenda kupigia kata yetu ya kwanza katika kombe la shirikisho na Al Masry. Ni mechi ngumu, ni mechi tough, ni mechi ya ushindani na kila mmoja akajipanga kupata point 3. Ukiangalia Mwarabu yuko katika kwenye ardhi yake ya nyumbani, mimi na imani anataka point 3 na magoli mengi. Na jana nimsikia kocha wao anapozungumza jana kwenye mahojiano, anasema anataka apate goli 5 kwenda mbele, kwa sababu anaifahamu Simba akicheza kwao Dar es Salaam kwa Mkapa, mechi inakuwa tough zaidi. Kwa hiyo wao wamejipanga kupata goli point 3 na goli nyingi kwa mujibu wa kocha wao. Lakini si jambo rahisi. Simba ni timu bora, Simba ni timu nzuri, na baadhi ya wachezaji wangu, na nikamsikia msemaji wangu Ahmed Ally akiwa kule Misri jana akawa anazungumza kuhusu kikosi kikoje na matumaini yakoje kwa Tanzania, wategemee nini kupitia mchezo wa kesho. Ahmed jana akazungumza sana, akasema waondoe hofu, waondoe shaka, wachezaji wamejipanga na wako tayari na wanafahamu mechi ni ngumu, na Waarabu hii mechi wametulia macho sana sababu wenyewe wanafahamu Simba ikoje. Kwangu mimi sina pressure kama vile mdau na mwanachama, sina shaka na sina pressure. Na Simba sio mgeni kwenye mashindano haya. Simba ni mzoefu. Huu sababu ni mwaka kama wa 6-7 tunaenda hivi na tunaishia katika hatua za robo finali. Kwa hiyo mimi na imani hata wao wenyewe nao pia wanafahamu wakutana na timu gani, timu yenye uwezo gani na timu yenye mbinu gani kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri mimi na imani, na mchezo utakuwa wa kistaarabu zaidi, na mchezo ambao utakuwa wa ushindani. Baadhi ya wachezaji wetu wamejipanga na benchi la ufundi chini ya kocha wetu Fabo wako vizuri. Watanzania na wapenzi wote wa Simba wategemee tu mambo mazuri. Sisi hatutaki sare. Kikubwa zaidi wao wanasema wanataka goli 5 kwenda mbele ili wakija hapa waje kupaki basi. Lakini mimi nataka kuambia sio Simba hii ambayo wao wanaifikiria. Hii Simba imejipanga na msimu huu Simba anataka kwenda hatua ya finali. Sio tu kuishia nusu finali. Twende hatua ya finali. Ikiwezekana Mungu akipenda tuchukue na kombe hili turudi hapa nyumbani.
Wachezaji wengi walikuwa muunganiko wako tunaofahamu, wengi walikuwa wapo tofauti tofauti, wengine wakitokea majeruhi wanaingia katika mchezo moja kwa moja. Ukiwaangalia wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja pamoja na golikipa, lakini eneo la katikati pale mbele, lakini pia kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana huenda Elia Mpanzu alikuwa yuko sawa, ila tu amesafiri naye itatokea huko huko, lakini baadaye tukasikia taarifa ziko sawa. Na kama tunavyoifahamu Tanzania yetu, tunaweza tukasema mtu hayuko sawa, lakini mtu akiingizwa uwanjani ndo inakuja kuonekana ni kweli hayupo kwenye fomu yake. Hauoni kwamba hii inaweza ikawa tatizo kule, au ukilinganisha na mpira wa wenzetu wa kwenda mbele sana, wanakaba sana mbele na wanashambulia sana mbele?
Elia alipata injury ya mechi ya mwisho hapa ya nyumbani hapa, kama mnakumbuka hapa Azam Complex hapo Kinondoni hapa alipata injury, lakini kwa mujibu wa dokta jana kweli ile swali aliulizwa akalielezea, sababu Watanzania wengi walikuwa na hofu kama Elia anaweza akaanza kwenye game ya kesho. Lakini mujibu wa dokta anasema Elia yuko vizuri na yuko fiti, na kama kocha atampa nafasi ya kuanza, mimi naamini ataanza vizuri tu. Na watu wengi waondoe hofu. Unajua haya maneno kwenye yamekuwa mengi sana, na hususan kuelekea katika game kama ya kesho. Game ya kesho inakuwa na tension kubwa sana, na kila mmoja anakuwa ana tathmini yake na wachezaji wake. Lakini kwa mujibu wa daktari na technical bench wenyewe wanadai hakuna mtu ambaye mwenye injury, na ukiangalia wote wako fiti na wote wako na uwezo wa kesho wa kuanza. Kikubwa tu mwenyewe kocha atakavyoamua nani aanze na nani aingie baadaye. Lakini kwa ubora wa Elia tumeuona hapa, hakuna mtu ambaye asiuona. Game kadhaa za hapa nyumbani na game kadhaa za mashindano pale alionyesha uwezo wake, na kila mtu vile vile anatamani kesho Elia aanze pale mbele. Akianza Elia pale mbele, uwezo wake ambao hakuna no doubt, hakuna mtu ambaye anaweza akabisha. Kwa mimi nasema Tumwachie kocha na benchi la ufundi na haya maneno minong'ono imekuwa mengi. Elia yuko fiti, wamemforce kwenda kule akacheze tu kwa sababu tu ni mtu muhimu, hakuna. Unajua dokta akisema ni kweli, sababu dokta ndo muda mwingi yuko na wachezaji, anamjua mchezaji yuko vizuri, mchezaji hayuko sawa sawa. Kwa mimi nasema tumuone kocha kesho nani ambaye atakayeanza. Mimi naamini yote atakayeanza, hata kama asipoanza Elia, si mimi kwa sasa hivi sina shaka na Simba. Akianza yoyote atakayeanza, sababu kila mmoja ambaye akipewa nafasi yake anapambana kadri ya uwezo wake uwanjani, anaonyesha nini ambacho anacho. Akianza Ahoua, akianza Mukwala, akianza yote yule ambaye kocha mimi atakaona huyu ngoja aanze nione atafanya nini, baadaye ataingia nani. Lakini kwa ubora Elia kwa sasa hivi ubora kaonyesha, katoa assist nyingi na uwezo mkubwa kwa kufanya hapa katikati. Ndio maana wapenzi na wanachama wa Simba wengi walikuwa na hofu na doubt nyingi, kwa nini huyu mtu haiko sawa na kwingine wamembeba kaenda kule Misri. Lakini yote yote tuachie benchi la ufundi na wenyewe ambao wanaelewa nini cha kufanya. Lakini mimi naamini kocha kesho lazima Elia ataanza.
Elia ataanza. Ukiachana na hivyo, ukiwafuatilia Al Masry mpira wao, na wametoka kucheza game tafu sana na zote wameweza kuibuka washindi. Na ukiangalia mbinu zao wanavyocheza, unamuona kabisa Al Ahly kuna kitu alikuwa anakitafuta na akakikosa. Unamuona vile vile Alkadhalika Pyramid kuna kitu alikuwa anakitafuta lakini akakikosa, kwa sababu moja kati ya kitu kizuri wana defense moja nzuri sana. Eneo la mbele la Simba limekuwa lina mapungufu kidogo katika kutumia nafasi. Hususan wanatengeneza nafasi nyingi lakini chache zinatumika mara moja moja. Sasa nataka wewe kama mdau unavyoiangalia timu yako, na umeona hapa wachezaji wengine walikuwa wapo kwenye fomu. Unaona kabisa mnaweza mkapata angalau hata goli moja Masri ugenini.
Ukiangalia Al Masry ni timu nzuri kwanza. Kwanza hatuwezi tukaibeza na hatuwezi tukaidharau. Labda kusema ni kibonde ambayo anaweza kukutana na Simba kesho ikawa mteremko, hakuna. Na hapa katikati alikuwa na mechi kadhaa tumeziona. Uchezaji wao na mbinu zao. Ni watu ambao wana defense sana nyuma. Hata ule ukuta wao tumeuona ni kwanza ni mpira wao kwanza ni mpira wa kasi. Wakichukua mipira wanapesa kupress kwenda mbele kwa mbio zaidi, yani wao atakale mchaka mchaka. Na nikiangalia defense zangu mimi za pale nyuma pale, nikimwangalia Kapombe, nikimwangalia Shabalala, nikimwangalia Shomaloni pale na Hamza pale, ni beki ambazo zinazoelewana. Lazima ukuta ndo lazima ambao utakaoanza, hakuna ukuta mwingine. Kapombe, Shabalala na Shomaloni na Hamza. Wao ni watu ambao anayekwenda sana sana ni mtu ambaye mimi nasema kila siku naambia hata wapenzi wa Simba, ni mtu ambaye mwenye finishing za mwisho ni Hamza. Hamza ni mtu ambaye anafahamu. Kwa mfano Shomaloni akikosea yeye ana cover zile nafasi za mwisho. Kwa haraka haraka nikiona na mpira wa kasi ambao Waarabu wanaocheza, mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa tough, na hata ile game ya mwisho Simba kama uliona na wale Waarabu, mpira ulikuwa kasi sana. Wale Waarabu ambao kwa sisi tuliwafunga le tuliwafunga hapa Dar es Salaam, wakaleta vurumai, zikapigwa ngumi pale uwanjani. Nadhani wewe uwanjani ulikuwepo. Tukaenda kule kwao pia tukawafunga. Hata ile game ya marudiano walikuwa na mpira wa kasi. Kwa hiyo mpira wa kasi Simba wanaofahamu na hilo pia nawe umeliona. Kocha mimi naamini atakuwa hizi mechi mbili za mwisho za Al Masry kazifuatilia na kaziona, kajua nini ambacho jamaa wanachocheza. Kikubwa tu ni kujipanga na kusikiza maelekezo ya kocha, nini ambacho anachokitaka, tutawashinda. Hakuna ambalo lisowezekana kwa Simba. Simba ni timu bora, Simba ni timu ambayo imejipanga. Simba ambayo Waarabu wanafahamu. Tumemuondoa Zamalek kipindi kile, kama unakumbuka miaka ya nyuma, tukamfunga Zamalek kwenye ardhi yake. Sasa mbose huyu huyu tu mtoto mdogo sana kwetu sisi. Na wenyewe vile vile wana hofu kubwa, wanafahamu wakutana na nani kesho na timu gani kesho, wanaielewa sana Simba ikoje. Kwa hiyo sina shaka na wala sina hofu na nataka kuambia tu wanachama na wapenzi wadau waondoe shaka. Ni kweli watakuja kwa mbinu ya kesho, watakuja kuja nao ni kwa ajili ya kushambulia ili kupata nini magoli ya haraka. Watakuja kwa kasi, lazima mpira wao utaanza kwa kasi kupata magoli ya haraka, lakini defense yangu ya nyuma naiamini. Sometimes mistake zipo kwenye mpira, ndio kuna kama vile kuna swali moja umeniuliza, umesema kuna muda beki zangu zinakuwa zinakatika zinaachia zenyewe, lakini mimi naamini huu ni mpira. Mpira mnaweza kufanya mistake na ukafungwa, lakini kwa ubora wa kesho na mechi ya kesho, kwa sababu wenyewe Simba nayo hii mechi wanaitaka ili wafanye vizuri next week hapa nyumbani Tumuondoe tuende hatua ya nusu finali. Hilo mimi kwa mimi sina shaka, na hata wapenzi na wanachama wadau wote wa Simba waondoe shaka. Wengi walikuwa na hofu na shaka, wakajua kesho jamaa watakuja kwa mbinu ya kushambulia. Hilo kocha alifahamu. Ukuta ambao atakaoweka midfield zangu za katikati pale na mbele. Mimi nataka sana Elia kesho acheze, sababu Elia ana mbio na vile ana kasi. Na Kibu naye kesho pia naye Elia aanze, sababu Kibu naye ana mbio na vile ana nguvu na vile ana kasi. Sababu mimi na imani hivyo vitu vikitimia kesho, tunaondoa bila shaka yote.
Hatua kama hii ilikuwa sio mara ya kwanza kufika. Tuliona dhidi ya Orlando Pirates, mlicheza nao, mliweza kuruhusu bao 4, mkaja huku pia mkashindwa kurudisha goli 4 zote. Kuelekea mchezo ambao kesho wa Masri, watu wanataka goli 5 kwa sababu wanaujua uwanja wa Benjamin Mkapa Simba anakuaje. Una kipi cha kuzungumza hapo kuambia wadau, wanachama wenzako wanakusikiliza pia na wadau wa michezo, watani wako pia wanatamani kuangalia kwamba hatua hii utaweza kuvuka, maana inakusumbua sana.
Young Africans kwanza wanatuombea mabaya sana sisi tusiende hatua ya nusu finali. Lakini inshallah safari hii tumejipanga na waelewe mnyama yuko tayari na kufuzu kwenda hatua kubwa. Na kila siku watu wanasemaga Simba ndo hatua yake ya mwisho ya robo ya finali. Mwaka jana tukutana na Orlando Pirates kweli kama kavi wanavyosema yeye. Kule kwao wakatupiga goli 4, 4 zile 4 4 4. 4 si 5 zile, lakini tukaja hapa nyumbani na kumbuka kipindi kile mbele kuna John Bocco kina Chama waliamua ile mechi ilikuwa goli hili moja tu wakatushinda wakaenda. Lakini kocha wao wa Al Masry anakwambia anataka goli 5 kesho. Kwa yeye mujibu wake alivyojua katika vyombo vya habari kule kwao jana. Akasema anataka goli 5 sababu anajua nikienda Dar es Salaam shughuli itakuwa ni kubwa zaidi baada ya kukosa hizi goli 5. Na ifahamu Simba kwenye uwanja wake wa Benjamin William Mkapa ikoje. Mimi anakwambia kocha. Lakini mimi nakwambia hivi. Goli 5 si rahisi kuzipata kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa nini nakwambia hivyo? Sisi tushavuka huko. Yaani sisi zamani tulikuwa tunapigwa 5, 6, 7, 8. Kipindi kile ndio Simba ndo anaanza kuingia kwenye hatua fulani fulani kujifunza. Lakini tayari tushaondoka sisi huko. Tayari tushavuka huko. Wasitegemee kesho wanza wakapata mteremko au mchepuo wa kuweza usiku kutufunga. Sisi tumejiandaa kama wao alivyojiandaa. Tutegemee mpira mzuri, tutegemee burudani nzuri. Sana sana wanaweza labda wakaambulia hata sare. Wani wao, lakini sisi hatutaki sare. Sisi tunataka nakwambiaje, kaomba po juzi Mwarabu kwenye ardhi yake.
Na nyumbani kwao wakaomba sare.
Juzi Mwarabu kaomba po kwenye ardhi yake na vile akafungwa.
Ah, kongwe she.
Sasa anakuja hapa national team na nini nani bingwa mtetezi mwenyewe bingwa. Bingwa wa mashindano ya klabu bingwa. Anafungwa goli na nili na mdogo wangu la tikitaka hapa taifa la Sembusa kaka. National wenyewe wale mabingwa wenyewe watetezi. Sasa Sembusa. Kwa hiyo mimi hawa sina shaka nao na sina pressure nao. Nakwambia tu wapenzi na wanachama wote wadau wa mpira kesho tuiombee tu heri timu yetu na tuwe kitu kimoja. Saa moja pale game inapoanza kila mmoja mwenye dini yake na zebu lake aiombee. Lakini mimi naamini si rahisi sababu Tanzania tumekuwa tuna upinzani kati ya Simba na Yanga. Wenzetu wako nyumbani, sisi tuko kimataifa. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinawauma sana. Kwa hiyo na dua zao sisi tuishi hapo. Lakini Mungu yupo, timu yangu bora, sina shaka na benchi la ufundi na kocha wangu. Inshallah kesho Simba atapata ushindi.
Naam, Roja umemaliza vizuri hapo kwa Simba. Tutoke kidogo, najua wewe ni mwanamichezo. Hapa nyumbani kuna gemu ya mtani wako anacheza dhidi ya Tabora United siku hiyo hiyo, lakini mchezo wake unakuwa mapema ni saa 10. Gemu ambayo ilisababisha kupotea kwa Young African katika nafasi fulani hivi na akaweza kujiweka sawa. Hii nayo ni gemu ambayo wameweka katika kumbukumbu. Sasa wanarudi afu tena wako away na Tabora United. Unamuona Yanga kesho anaingia vipi? Na umeona mechi za karibuni mtani wako na performance yake kwa ujumla.
Kwanza nimemsikia mdogo wangu Ally Kamwe jana anapozungumza, anamshtumu RC wa Tabora, anamshtumu jana aka kwenye kikao chake na wanachama wa Yanga, anakuambia RC Kwanza akaanza kumwomba Mama Samia, kaanzia mbali, ni mjane msikilizaji asali kama kaanzia mbali, kaanza kuongea kwanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa kwanza utusamee na huyu sisi RC wetu huyu wa hapa, naona kama vile kaingia ingia kwenye hii game ya Jumatano. Unajua kumwambia mtu mkishinda hii game nakupa milioni 60 si jambo la ubaya. Mwenyewe mkuu wa mkoa akaamua kwa kuambia Tabora mkishinda kuna milioni 60. Lakini wao Young Africans wakaona kama vile kuna mkono mfanyini umewekwa. Simba anapitia wakati mgumu sana kwenye hizi game za nyumbani. Kila game Simba akienda mikoani inakuwa ni hatari. Yaani kila mtu anakuwa anaidiwa, Pamba aliaidiwa hela mpaka mkuu wa mkoa yule Matanda, sema aitwa Matanda, akaingilia kati, mazoezi sisi tusifanye, vurumai ikawa kubwa. Sema tu akawa tu mashabiki wakamshambulia akaka pembeni. Kwa hiyo mimi nakwambia tu Young Africans kesho waingie tu kwa kupambana kuonyesha hapa nyumbani kwenye uwanja wao walipiga goli 3. Sawa, bila huruma. Kwa hiyo kesho game kwao itakuwa ni tough. Na wenyewe wanafahamu game ni tough. Kesho kwao ni game ni ngumu. Kwa hiyo hata mipango yao labda ipite imedunda kutokana mpaka mwenye zamana aliopewa na rais wetu mkuu wa mkoa pale Tabora kaamua kutoa zawadi kwa Tabora, kaambia mkishinda kuna milioni 60. Si jambo baya, ni jambo jema.
Yanga atakubali kupigwa nje ndani.
Kwa hiyo hata utafungwa tu kama timu yako sio nzuri.
Alama 6 adondoshe.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Nilipiga hesabu zangu. Yanga akapata magoli mengi sana kupitia hizi timu ambazo GSM anazozidhamini. Ndio magoli mengi, yani ukiangalia kihesabu zilivyo. Yani magoli mengi sana akapata.
6-6 5-5.
Yani mengi apata kupitia timu ambazo GSM anazozidhamini. Kwa hiyo akienda kule yeye anajua kwa atafuta ubingwa, akienda kule 7 5 6 5 anashinda.
Atafutiwa ubingwa.
Sasa timu ambazo GSM azizamini, Yanga anapata tabu sana. Simba, Tabora, Azam wakutana nao Yanga anapata sababu pale hakuna mkono wa nani?
Na mechi naza.
Wa GSM. Kwa hiyo hizi timu hata sema kaka Costa hivi. Costa zamani alikuwa Yanga anamsumbua. Sasa hivi Costa akutana na Yanga 5 6 anafungwa. Mipango tayari ishafanya isha kwa wazi. Kwa hiyo kesho ni game ambayo ya ushindani.
Watasheka.
Mimi na imani Tabora ni timu nzuri na wao pia wanataka pointi 3 wakae juu. Nimeona kocha wao kaongea, baadhi ya wachezaji wao nao wameongea, na vile nikamsikiza kama naye kaongea. Kwa hiyo ushindani kesho utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini kubwa kubwa tuone mwenye uwezo kwenye pitch na anapata pointi ngapi? Pointi 3 mwenye uwezo. Lakini kama kuna mipango, refa awe fair. Yani refa kesho akiwa fair. Yani asiangalie huyu amshikie huyu amshike nani. Awe tu fair. Aache watu wafanye nini? Wacheze mpira. Mimi nakwambia sijui kama Yanga anaweza katoka. Tabora timu nzuri. Kama Tabora ikitimia hii, wote kina Makambo wale kina nani wote watimie ile full nondo. Sidhani kama Yanga kesho anaweza akatoboa.
Wako full mnondo kesho, wako full mkoko.
Na mimi nataka aweke full nondo kweli kweli. Alafu tuone kama Yanga anaweza akatoboa game ya kesho.
Au labda huruma na huruma refa sha.
Ndio sababu refa naye awe fair. Refa akiwa fair. Refa akiwa fair na jamaa waweka full nondo zao, Yanga naye aweke full nondo zake. Tuone nani mwenye uwezo akapata point 3, lakini si jambo jema, si jambo rahisi kwa Yanga kesho kwenda kutoboa katika ardhi ya Tabora. Na ukae ujue kule tuna mzee wetu kule. Tuna mwenyekiti wetu wa zamani yuko kule, ndo kwao, ndo mji wake, na anaujua ule mji vizuri sana, yuko kule Lage.
Alaje.
Kwa hiyo lazima Yanga kesho ajiandae kwa vyovyote vile itatokea.
Ajiandae kipopote.
Vyovyote vile.
Bwana Roja, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana huyu ni Roja Simba, ameweza kutoa maoni yake kuhusu mchezo dhidi ya Simba dhidi ya Al Masry, wapo huko nchini Misri, lakini pia ameweza kugusia maoni kidogo kuhusu mechi ya mtani wake Tabora United dhidi ya Yanga. Je, itakuwaje? Yote inachezeka kesho, muda tu tofauti. Ukikaa kwenye skrini yako sidhani kama unaweza ukabanduka, lakini usisahau kusubscribe channel yako, utakuwa umetisha zaidi. Lakini drop your comment kwa kile kitu ambacho amekizungumza Roja, utakuwa umetisha zaidi. Nikutakie siku njema, tukutane baada ya game kuisha.